Lakini wengine tutulie. Haleluya. Ninapenda kuwakaribisha wageni wote mliojitambulisha hapa. Karibuni sana, tumwabudu Mungu katika roho na kweli. Baba huyu amesema amesali makanisa mengi. Sidhani kama hapa kuna mtu amesali kanisa moja tu. Kila mmoja tumetoka kwenye makanisa mbalimbali, lakini leo tuko kwa pamoja tunaumega mkate wa Bwana. Wengine tulikuwa kwenye nyumba za uchawi na uganga, lakini leo tuko hapa tena. Na baadaye tukiwa Waislamu kabisa, ni chapa moja Uislamu. Na baadaye tukahamia Roma, tukitafuta ni wapi Yesu anapatikana. Tukaenda makanisa ya England tunatafuta Bwana anapatikana. Lakini Mungu ni mwema. Kutoka kwenye nyumba ya uganga leo tunahubiri Injili. Kwa hiyo nataka niwaambie karibuni sana wote mliofika hapa leo. Mungu wa mbingu na nchi amewapenda na anataka tuwe pamoja. Bwana Yesu apewe sifa. Leo ninaomba kila mmoja ajiweke tayari moyo wake, kwa sababu nguvu ya Mungu inapokwenda kupita, inapita kwa mtu ambaye amefungua moyo wake. Hiyo ndio nguvu inapita. Haiwezi ikapita nguvu ya Mungu kwa mtu ambaye hajafungua moyo. Unawaza mambo ya chakula, unawaza mambo ya nyumbani kwako, unawaza mambo ya mume wako, unawaza mambo ya elimu. Hayo yote mwachie Mungu. Mwambie Baba, leo pita katikati yangu. Haleluya. Haleluya. Kuna vitu huwezi ukavitatua hata kama ufanyaje. Vinahitajika nguvu ya Mungu.
Amen.
Kuna vitu hata kama utazungusha mpaka utapata pressure na kisukari. Kuna watu wamepata kisukari na madonda ya tumbo kwa kutaka kutatua mambo yao wenyewe, si ndio? Maana unazungusha akili mpaka inachoka. Baadaye anasema sasa tunaingia kwetu, tunaingia kwako wewe, sisi madonda ya tumbo. Baadaye hapo inaingia pressure, baada hapo kisukari, kwa sababu umetaka tatizo ulitatue mwenyewe bila kumwambia Mungu aliyekuumba akakuweka duniani ya kwamba Yehova, hili siliwezi, simama mwenyewe. Makofi hamna kwa Mungu jamani. Nataka nihubiri watu ambao wamechangamka.
Amen.
Nataka nihubiri watu ambao wana nia ya kupokea.
Amen.
Roho ananiambia kuna watu hapa wanataka wayatatue mambo kwa akili zao. Wanataka warekebishe amani kwenye ndoa zao kwa akili zao wenyewe. Wanataka warekebishe uhusiano na jamii iliyowazunguka kwa akili zao wenyewe, kwa kuvaa nguo safi, kwa kualika kuja kule nyumbani. Watakula nyumbani kwako na bado matatizo hayatakaa, maana haujamuhusisha Yesu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tamani sana kumhusisha Mungu leo.
Amen.
Kuna vitu vimekwama, nguvu ya Mungu inahitaji iingilie kati.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu wanakwenda kufunguliwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu yupo anafanya kazi. Kama Mungu anafungua watu walioko mbali. Saa 8 usiku napigiwa simu na mtu yuko Dubai. Anasema nimeota ndoto, namuona bibi yangu niliyemwacha Kenya. Tuko kwenye gari anaendesha bibi, wanaita nyanya. Niseme tu anaita nyanya. Namuona nyanya anaendesha gari, niko mimi mtoto wa kwanza na watoto wengine. Halafu bibi namuona analipeleka gari ovyo ovyo, mara linataka kuanguka, mara linataka kufanyaje. Halafu bibi mara anaendesha, anaangalia nyuma, anacheka. Baadaye akashutuka yule mama, akapiga simu kwa WhatsApp. Tukaomba naye. Wakati tunaomba yale mapepo yakainuka, yakasema sisi ni roho ya bibi yake, ni roho ya nyanya yake. Nyanya, mimi nilikuwa mganga na mchawi kule Nairobi, kwa nini ameniacha? Amegeukia nguvu nyingine, nataka nimwendeshe, ndio maana ninaliendesha gari, nimembeba, nimembeba. Tukapika hiyo nguvu na hilo gari.
Amen.
Mapepo yakatoka.
Amen.
Mama akafunguliwa.
Amen.
Akasema nimemwona Bwana.
Amen.
Mapepo yakasema tunatoka.
Amen.
Uko ndani ya gari, una habari. Ndio maana unaota mandoto ya ajabu. Huwezi ukaota ndoto unaimba kwaya. Huwezi ukaota ndoto unatoa fungu la 10. Huwezi ukaota ndoto unashuhudia. Ndoto zako ni kuota unagombana. Ndoto zako ni kuota unakimbia. Ndoto zako ni kuota unakula nyama.
Ndoto zako ni kuota unapigwa, ndoto zako ni kuota majoka.
Umefungwa uko ndani ya gari. Hilo gari ambalo linaendeshwa na nyanya yako, linaendeshwa na bibi yako, linaendeshwa na babu yako, leo katika jina la Yesu Kristo linaharibika.
Amen.
Sijui kama watu wananielewa.
Amen.
Matatizo unayoyaona kwa watu yanatoka nyuma. Ukiona tatizo limesimama kwa dada kutokuolewa, limeanzia nyuma. Kuna mtu kwenye mgongo anafata. Ukiona tatizo la mtu hawezi kujenga nyumba, wakati Mungu amesema atatubariki tutajenga nyumba, na uko ndani ya kanisa miaka mingi, kuna roho inafata nyuma, inakuendesha. Ukiona mtu unakataliwa, kila unapokwenda huko unakataliwa, zengo inakukataa, iko roho inafata nyuma. Yawezekana mizimu ya ukoo, yawezekana roho za majini, yakiwemo Makata, Maimuna, Subiani, Sharifu. Hao ndio wanaofuata nyuma. Hao usipowashughulikia, nataka nikwambie utabaki kuwa mwimbaji wa kawaida. Leo nina somo zuri. Mungu anataka
Kupeleke mahali salama. Mungu anataka kupeleke mahali salama. Neno la leo linasema kwenda na Bwana. Linasema kwenda na nani? Na Bwana. Mwambie jirani yako kwenda na Bwana.
Hivi mbona leo mmezubaa sana?
Mwambie jirani yako kwenda na Bwana. Hebu punga mkono hewani namna hii. Piga kelele. Kama umekaa na mtu amenuna, mwambie usiniharibie pozi.
Maana unaweza ukakaa na mchawi na mganga na mtu mwenye uasherati anakukodolea macho, mwambie hayo macho yako si ya maindi, na maindi neno la Bwana. Si kila mtu uliyekaa naye karibu ni mzuri Wengine ni wabaya, wanaangalia kunyofua nguo yako kidogo kidogo wapeleke kwenye madhabahu.
kabisa.
Wengine wanaangalia ni wapi umekanyaga washike.
Lakini leo yeyote atakayekanyaga akulipo mahali ulipokanyaga akashika mtu, nataka nikwambie baada ya kutoka hapa yako majibu yanakwenda kutokea.
Amen. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Mungu sio mchezo. Wameimba waimbaji, Mungu wetu yuko juu, ni zaidi ya miungu yote, ni zaidi ya miungu unayoitazama.
Amen.
Haleluya, yuko juu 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 zaidi.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ameketi mahali pa juu, anasema duniani ni mahali pa kuweka miguu yangu.
Amen.
Duniani ni mahali pa kuweka miguu yangu. Ukiwa na Yesu na Mungu, ujue hapo ulipo miguu ya Mungu ipo na wewe.
Amen. Amen.
Sasa unaweza ukapiga hesabu hivi, miguu ya Mungu ni mirefu kama nini, toka mbinguni mpaka hapo chini. Haleluya.
Amen.
Ni Mungu wa ajabu.
Amen.
Na ndio maana Daudi anasema ni Mungu wa ajabu, Baba mwenye nguvu.
Amen.
Na ndio maana maandiko yanasema kwamba tumepewa mtoto wa kiume na uwezo wa kifalme uko mabegani mwake.
Haleluya.
Amen.
Uwezo wa kifalme uko mabegani mwake. Wako wafalme wamekutesa, wako majirani wamekutesa, wako waganga wamekutesa. Leo huyu mwenye mamlaka, jina lake anaitwa Yesu, jina lake anaitwa Yesu, jina lake yuko Yesu, yuko mahali hapa.
Amen. Amen.
Huyo binti aliyekusema amekuja kuokoka amekimbia kwenda wapi? Yuko hapo. Naomba usiagusie. Hiyo roho iliyobaki haitakaa.
Amen.
Bwana sifa.
Amen.
Na nguvu ya Mungu imeanza kufanya kazi. Haleluya.
Amen.
Naweza nisisome neno tukaanza tu mambo mengine. Tukaanza vita.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana, naomba unifu. Somo langu linasema kwenda nani?
Hebu naomba msomaji wangu, naomba fungua Kutoka 33 mstari wa 14 na 15, tuone watu waliokwenda na Bwana, na tutaangalia Wafalme wa Pili, napo tutaangalia watu waliokwenda na Bwana, na tutaangalia wale wanafunzi wa Yesu waliokwenda na Bwana. Oh!
Nguvu kubwa ya kwenda na Bwana.
Amen.
Nisomee baba.
Kutoka 33 mstari wa 14.
Ehe.
Neno la Bwana nasema.
Ehe.
Akasema,
Huyo ni Mungu anasema,
uso wangu utakwenda pamoja nawe,
anamwambia Musa, uso wangu utakwenda pamoja na wewe.
nami nitakupa raha.
Nami utakapokwenda na mimi nitakupa raha. Piga makofi.
Amen. Amen.
Sikiliza nikwambie, Mungu anaanza kujieleza kwa Musa.
Mm.
Anamwambia Musa, wewe mchunga kondoo za baba yako ukweni Yethro, ninakwambia leo uso wangu utakwenda na mimi.
Mm. Amen.
Musa anasemaje? Uliza pale. Mstari wa 15.
Amen. Naye akamwambia,
Naye Musa akamwambia Mungu,
uso wako usipokwenda pamoja nami,
wewe Mungu unayesema utakwenda na mimi, kama uso wako hautakwenda na mimi,
usituchukue kutoka hapa.
usituchukue kutoka hapa.
Sikiliza, kuna mazungumzo kati ya Mungu mwenye nguvu na Musa.
Amen, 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 amen.
Mungu anamtokea Musa, anamwambia uso wangu utamuvu na wewe. Sasa huyu naye Musa anasema kama uso wako hautakwenda na mimi, usitutoe hapa, usitutoe hapa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Sijajua kama Mungu umeshawahi kumhoji kwenye maombi yako. Unamuuliza Mungu, uliniita, umeniita, utakwenda na mimi au ninakwenda mimi kama mimi Mahondora? Bwana apewe sifa.
Amen.
Na wengi hawajawahi kumsihi Mungu waende naye, lakini Musa kwa jeuri anamhoji Mungu. Mungu, niambie, umesema uso wako utakwenda na mimi, na utakapokwenda na mimi halafu nitakupa raha. Kuna nguvu gani katika uso wa Yesu? Kuna nguvu gani unapotembea na Mungu? Mungu anasema nitakupa raha. Niwaulize wote mlioko mahali hapa, kweli mnapata raha au bado kuna shida? Pamoja na kwamba mmo kanisani, tunataka tukaangalie jibu huko Wafalme wa Pili, anza kuandaa baba msomaji, na mstari wa 6 na wa kwanza. Sijajua kama kuna watu hapa wako na uso wa Mungu, na watu wanapokutazama wanakuona una uso wa Mungu kweli. Sasa kama una uso wa Mungu, haya madeni yanatoka wapi? Maana Mungu anasema nitakupa raha, mama mchungaji, lakini badala ya raha unakaa kila wakati simu yako inapigiwa, unaambiwa mama mchungaji, naomba marejesho ya mkoba, si marejesho ya CRDB, marejesho ya Blaka. Na unasema Mungu amesema atakupa raha. Umeshawahi kumhoji Mungu, kwa nini niko kanisani halafu sioni raha uliyoisema? Ninaona kuonewa na wachawi, ninaona kuzingirwa na nguvu za giza. Bwana apewe sifa. Nisikilize kwa makini. Wiki iliyopita ile nilikuwa Tabora kwenye mkutano, sawa? Nikaomba na mama mmoja. Nilipoomba tukamaliza. Juzi amenipigia simu saa 4. Anasema nasikia vyombo vinalia, vyombo vyangu kule kwenye jiko. Ana nyumba kubwa, maana ni mke wa mwalimu. Anasema vyombo vinalia. Nikamuuliza vinaliaje? Nasikia kama moto unawaka. Ninasikia kama mtu anachemsha maji. Ninasikia kama mtu ananawa. Wananawa. Huyu mama pia ni mzee wa kanisa, kama walivyo wazee wa kanisa walioweka ushungi kichwani hawa mnaowaona. Bwana apewe sifa. Nikamwambia hebu ngoja tuombe. Nikamuuliza kuna mtu milango imefungwa. Wakaenda na mume wake wakaangalia milango yote imefungwa. Sikiliza nikwambie, milango imefungwa. Nikasema sasa naomba muende jikoni. Wakaenda jikoni. Sikuambia kwenda, tuombe kwanza. Tukamwita Mungu. Nakwambia kitu ambacho ujue adui anayekushikilia yuko karibu na wewe.
Tukaita nguvu ya Mungu, nikakamata yoyote yule anayekamata vyombo.